Utofauti, mimi siwezi kuzungumzia utofauti ndipo kwa sababu mimi naamini kwamba kila watu wana nafasi yao, kwamba Yamoto Band walikuwa na nafasi yao kwa muda wao na Yamoto Band ya sasa hivi nao wanaweza kuwa na nafasi yao kwa muda wao. Kwa hiyo kila kitu ni mapambano, vile ambavyo wao watakavyopambana ndo wanaweza wakawapita wale, wakiamua labda wakisema wa delay kwenye mapambano, maana hawezi kuwafikia wale.
Yes, inakuwaje? Mimi naitwa Double 13 na 69 Media, na usiku wa leo na bahati ya kufika kwenye uzinduzi wa EP ya msanii Mayton, lakini pia kuna wasanii wengi sana ambao tumewakuta kipande hiki hapa, na moja kati ya wasanii ambao tumekutana naye hapa ni Clever ambaye tuko naye hapa amehype na ile ukuta ana drink akasema so kwa lazima tupige naye stories mbili tatu. Inakuwaje?
Bana, fresh kama kawa.
Nyamwezi.
Unyama ndugu yangu.
Mwenzako ambaye mnafanya harakati unamuona akiwa anafanya harakati zake mwanzo mpaka mwisho, leo anakuja kuzindua EP yani, alafu pia ni msanii ambaye unafanya naye kazi. Unahisi nini yani ukiona msanii mwenzako anafanya uzinduzi kama huu?
Mimi nahisi kwanza ni kitu kikubwa sana anachokifanya. Pia unajua kwenye game lazima mapambano. Kwa hiyo kile kitu ambacho anachokifanya ndo safari yake ya muziki inaanzia hapo. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya kusupport kitu na Mwenyezi Mungu amsimamie, nipo kwa ajili ya kusupport jambo lake. Yeah.
Hivi karibuni kuna baadhi ya clip nishakuziona ukiwa una perform kwenye moja ya television na watu wakasema kati ya majina ambayo watu inabidi watazame kwa umakini jina la Clever. Pengine ni kipi hasa Tanzania hawakifahamu kuhusu wewe, lakini wewe unacho?
Kitu ambacho hakifahamu kwamba hawajafahamu talent, kwa sababu kuna kitu ambacho natakiwa nikifanye kikubwa ili waweze kuamini. Kwa sababu mimi nafanya ni acoustic, napiga guitar, naimba, ni producer, vitu vingi navifanya, lakini mpaka wakati ufike lazima tupambane kwanza ili waweze kujua kila kitu ambacho kinachoendelea huko mbele ya safari. Yeah.
Kwa hiyo wajiandae.
Wajiandae, madude yapo mengi sana, madude yako mengi sana. Wajiandae.
Hivi karibuni kuna mzozo ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii na wasanii hasa ambao chipukizi wamekuwa akizungumza juu ya mabro ambao wanafanya muziki. Na mimi pia nakuwa moja kati ya watu ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii situation ambayo inaendelea huko Diamond na Mbosso inaendelea, Vanilla pia kaingilia kati, naye anasema watu muangalie. Wewe unaandika na kutunga. Ukisikia mitafaruku inaendelea baina ya wasanii kwa msanii kuhusiana na kutunga kwa nyimbo na kutoka, unakuwa unajisikia?
Mimi sijisikii vibaya, afu pia wanatakiwa watu kwanza waelewe kwamba swala la msanii sio kufanya, yani kusaidia chochote kwenye verse, kwenye nyimbo ni kitu cha kawaida, kwa sababu leo hii Mbosso amesaidiwa na Diamond, lakini nina imani kwamba kwenye nyimbo za Diamond labda maybe kwamba hata Mbosso amechangia kwa asilimia kadhaa na yeye pia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye swala la muziki. Kwa sababu mimi ni producer, sometime unamrekodi mtu unakuta na wasanii wengi mnachangiana mawazo. Yaani ni lazima nyimbo itoke nzuri, lazima kuwe na ushirikiano wa baina ya watu ambao mnakutana studio. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kitu cha kawaida sana, sijajua wengine wanavyokichukulia. Yeah.
Umesema ni producer. Maproducer wanasemekana ndo wanachangia kutengeneza mabifu kwa wasanii. Yaani anakuja msanii fulani anatoa labda verse zake, pengine yeye hajui kama wewe unampatia mtu mwingine, anakuja mtu mwingine unampatia pia verse ambayo yeye alirekodi kwako. Hii inakuwa ni inaleta afya kwenye muziki wetu wa Bongo Flava au inazidi kukandamiza baadhi ya watu wanaonekana wako chini, wengine wako juu.
Swala hilo bana ni kila producer na protocol zake. Kuna baadhi ya maproducer wanafanya hivyo, wengine hawafanyi hivyo kwa kuepusha tu hiyo mizozo na ugomvi. Yaani wengine hawapo hivyo. Na watu ambao wanafanya mambo manake wana misingi yao ambayo yani wana target zao ambao wanazitarget. Kwa hiyo mimi kama producer, mimi kama msanii sina hizo itikadi kusema ukweli. Nafanya na mtu, namalizana na mtu project bila hata shari yoyote wala kitu chochote wala kugombanisha kwa jambo lolote lile. Na naona sio vizuri kwa sababu unapowagombanisha wasanii kwa wasanii, alikuwa kwamba walikuwa kwenye industry moja na wanapendana, alafu unatengeneza misingi ambayo kufanya watu wanagombana, sio vizuri. Mimi sijapenda. Yaani kwamba kwa hayo yanayotokea tujifunze kupitia majambo ambayo yanayotokea. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya tuangalie pia mbele impact yake inakuwaje, lakini sio fair kabisa kwa upande wangu mimi. Lakini
Yeah, Mayton leo anatoa extended playlist EP yake leo, na wewe ni moja kati ya mkuja kushow love. Pengine labda kuna kati ya ngoma ambazo ameziandika ama ameziimba umechangia kwa namna moja au nyingine.
Hapana, zitakuwa muongo. Mayton ni mwanangu pia, hapa amenialika ndugu yangu Beka Mswazi. Yaani nitakuwa muongo. Mimi nimealikwa tuna meneja wake Beka Mswazi kuja kufanya jambo liwe kubwa zaidi kama wengine walivyokuja. Basi sijashiriki kitu chochote kwenye uandishi, alikuwa mimi ni mtunzi, lakini sijashiriki chochote kiukweli. Sitaki kuwa muongo kuhusiana na hilo swala.
Tegemea project kutoka kwako.
Unasema?
Project tutegemee kutoka kwa Clever.
Project mimi ziko nyingi. Ndugu yangu Beka Mswazi anaelewa project ziko nyingi. Kama tumeanza na hivi kwamba nimekuja kumsindikiza ndugu yangu, basi naamini itafika zamu yangu na nitafanya jambo kubwa, afu watu hawatakuwa, yaani hawataamini kwa mambo mengine ambayo yanatokea.
Unakuja na EP au album unakuja nayo?
Nitakuja na EP, nyimbo ziko nyingi ambazo naweza nikatoa hata album. Sema nitakuja na EP kwa sababu naona kama EP uachiaji wake kidogo nimeupenda kama ndugu yangu Mayton. Yeah.
Hivi kwa mtu ambaye asifahamu Clever, anaweza kutuelewesha EP na album zina tofauti gani? Mimi ni moja kati ya wale ambao bado sijajua kutofautisha kati ya EP na album, lakini nasikia tu katoa EP, huyu katoa album. Pengine tofauti uko wapi kati ya EP na album?
Utofauti wa EP na album, EP ni masalia ya nyimbo ambazo zinazopatikana kwenye album. Yeah, afu album ni nyimbo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya album. It means kwamba EP ni baadhi ya nyimbo chache ambazo zipo kwenye album, yaani ni masalia nikisema. Yeah, ndio utofauti wa EP na album. Album ni mkusanyiko wa nyimbo ambazo zimekamilika. Afu EP ndio maana EP unakuta sometimes hazizidi zaidi ya nyimbo labda 4, 5 ni EP, lakini album inaweza kuwa nyimbo 6. Kwa hiyo ni masalia fulani ambayo yanapatikana ndani ambayo ya album. Yaani ndio inakuwa hivyo kwa uelewa wangu mimi, lakini yeah.
Sawa, tugusie issue ya Moto Band. Sasa hivi ya Moto Band imekuwa ikifahamika na wasanii wao, lakini way back kuna watu walikuwa wanafahamika wakiwa ndani ya Moto Band. Mwamko wa ya Moto Band ile na ya Moto Band hii ya sasa hivi, unaona tofauti uko wapi?
Utofauti mimi siwezi kuzungumzia utofauti ndipo kwa sababu mimi naamini kwamba kila watu wana nafasi yao, kwamba ya Moto Bendi walikuwa na nafasi yao kwa muda wao na ya Moto Bendi ya sasa hivi nao wanaweza kuwa na nafasi yao kwa muda wao. Kwa hiyo kila kitu ni mapambano, vile ambavyo wao watakavyopambana ndo wanaweza wakawapita wale, wakiamua labda wakisema wa delay kwenye mapambano, maana yake hawezi kuwafikia wale. Kwa hiyo ni swala la muda tu, muda na kujitahidi na jitihada. Unajua muziki una vitu vingi. Ya, kwa hiyo jitihada zao ndo zinaweza zikawafanya kuwavuka wale. Yalikuwa kwamba ya moto ya mwanzo ilikuwa ya moto kama jina lao, lakini na sasa hivi na jina wanalotumia ni hilo hilo, pia inaweza ikawa ya moto zaidi hata wale ambao wa mwanzo. Ya.
Inaweza, lakini bado
Inawezekana, lakini wale umeona wenyewe watu ambao walitoka kwenye ya moto ni Vino, Aslay, Mbosso, tunazungumzia Beka Flavour, yani watu ambao wananyosha sana. Yeah.
utegemee kwamba na wao ukubwa wao unakuja kuwa kama kina Mbosso, kina Slay.
Jitihada zao na juhudi, yani juhudi na jitihada zao, kwa sababu hata wao kufikia pale ambapo sisi tuko tunawakubali ni juhudi zao ndio zimewafanya wawe pale. Kwa hiyo hata wao wenyewe wakipambana wanaweza wakafika vile kama walivyofika mwanzo. Yeah.
Maana kama kuna project yoyote ambayo Tanzania wanabidi waifahamu ndio wa Clever, ndio type hii hapa ya kuambia.
Mimi sina album ambayo nimeachia, ila nina nyimbo zangu ambazo nimeziachia. Kuna nyimbo ambayo nimeachia inaitwa Aviator, iko YouTube. Digital platform zote nyingine ambazo za Boomplay na Audiomack sijazifungua bado, lakini YouTube unaweza ukapata nyimbo yangu ya Uwezi Singeli ambayo nimewazungumzia hao madogo Pateni kama kuwapa shout out kwa kitu ambacho unachokifanya. Yeah, lakini album
Patel member shout out.
Dogo Pateni na Sergeant, kuna ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Uwezi, ipo YouTube pale na TikTok unafanya challenge, ngoma inaitwa Uwezi. Nimewazungumzia wao ndani ya kwenye nyimbo. Kwa hiyo ni nyimbo mbili ambazo nimeziachia, lakini matarajio ambayo ya album pia na EP zote zinakuja. Kwa hiyo wawe tuna moyo wa uvumilivu, nitakuja moto kishindo kama ndugu yangu Mayton vile alivyonialika, basi na nitawalika pia hata wewe mtangazaji utakuja kwenye jambo langu, tutakuja kufumua vibaya mno.
Mwasifia Patel na Sergeant.
Hao nimewasifia kwa sababu kwenye upande wa Singeli kusema kweli wapo kina Elisha kina nani, lakini kwa upande wangu mimi Pateni ana balaa, ana balaa. Kwa upande wangu mimi Pateni ana balaa.
Unajua leo Yami kuna moja ya interview alisema kuna ngoma kwenye EP yake alimshirikisha Paten, lakini baada ya masuala fulani kwenda vibaya, Paten ikabidi akimbie, kwa maana kwamba Yami alimfunika kwenye wimbo huo ambao umetoka kwenye EP yake, na baada ya kuona Paten ile ngoma akaikimbia, ikabidi amshirikishe Sergeant. Wewe kama ni mdau ambaye umezungumzia Singeli kwa undani kidogo, msanii ambaye chipukizi kukimbia collaboration na msanii ambaye kidogo amekupiga hatua, ina afya ama inadidimiza muziki wake?
Hiyo haiko sawa, ila yaani kiundani huwezi kujua kinachoendelea na kitu gani, lakini kwa upande wangu mimi haiko sawa kwa sababu chipkizi unapomkimbia msanii ambaye anataka kukupeleka mjini, hiyo haiko sawa. Kwa hiyo sijajua yeye mwenyewe malengo yake yalikuwa ni nini, lakini kikubwa zaidi unapokuwa umepata opportunity ya kufanya na msanii ambaye aloenda, hilo ni shavu mzee, ni shavu. Unataka ulipambanie, uangalie ufocus unafanya nini. Kama studio kuna chance ya muda mwingi sana wa kuweza Rekodi ngoma leo, ukarekodi ngoma kesho, na maana unaweza ukaandika kitu kaona hakifai, basi unaweza ukapata muda mwingine pia wa kuandaa kitu kingine vile vile na kikawa kikubwa. Kwa hiyo sio njia nzuri kumkimbia msanii ambaye anaweza, yani msanii ambaye ametangulia, amekutangulia, alafu ametaka kufanya collab nawe alafu unamkimbia kwa sababu si labda maandishi, si unaweza ukafuta ukaanza upya. Kwa hiyo hiyo sio picha nzuri pia. Yaani sijajua kwa upande wake maono yake alikuwa ni nini.
Bwana, thank you for your time Clever bwana. Asante sana.
Pamoja sana pia, asante sana nawe ndugu yangu kwa interview yako, mimi nashukuru, tuko pamoja sana.
Asante.